Bwana, hii ni exclusive interview. Hii ni kuelekea dabi ya Yanga na Simba ambapo Yanga atakuwa yuko nyumbani mchezo huu hapa siku ya Jumapili tarehe 23 katika uwanja Mkapa saa 11 kamili za jioni. Jina langu naitwa Amani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Tuko hapa Kairuki ambapo ni ofisi zetu zilipo. Leo nimemwalika shabiki mkubwa wa Yanga Africans ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi kidogo bado anakuja, lakini japokuwa kuna watu kidogo wame kama shikilia hivi jina lake wakiona kwamba nyota yake inang'aa hivi, lakini kama wakiwa hawapendi kwa vile alivyofanya. Nimemwalika hapa mzee wa Utopolo niweze kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na dabi ya Yanga pamoja na Simba, ikiwa mchezo wa mwisho na kumbukumbu nzuri sana kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 katika uwanja Mkapa. Ilikuwa ngao ya hisani katika dimba ambalo kichezo Simba na Yanga basi mara nyingi sana inakuwaga full house. Bwana mzee Utopolo, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu, mimi niko bomba, niko bombastic, niko pia kama rais wa hehe wote Tanzania. Kama unavyoniona najibweda bweda.
Unamwagilia moyo.
Naendelea kujibweda bweda. Unajua muhehe siku zote sio mnyonge. Muhehe katika nchi hii hata anaweza akatembea hata saa 8 usiku, hata ukimpeleka kituo cha polisi hana hata pressure, kwa sababu muhehe katika nchi ana historia kubwa sana ndugu yangu, na ni mkombozi katika nchi hii, na ndio maana uwaga muda wote anajibweda bweda. Kwa hiyo unakuta hata ukanipeleka mimi mara popote, lakini wakishasikia tumemleta Mashaka Kapingo ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa, ni Mhehe, wanakwambia hana shida, hana shaka. Na ndio maana mimi unakuta niko very smart, niko sina hata pressure hata chembe. Kuna kipengele moja hapo mimi umenifurahisha, afu kuna kipengele kama hujakiweka sawa.
Kipi hiko?
Ulichosema kwamba kuna watu waga wanakasirika sana la neno utopolo. Unajua mwenye hati miliki mpaka sasa ni mimi hapa.
Hilo jina la Utopolo.
Ya, na ndio maana nawaambia nyinyi waandishi wa habari msiwe na pressure. Mimi wale wanaonionea wanaosema kwamba mzee wa utopolo itamkia Yanga, nyinyi wala taisi waumize kichwa. Mzee wa utopolo atasimama kama mzee wa utopolo, kama mzee wa hip hop, kama rais wa hehe wote Tanzania, jeshi la mtu mmoja. Na ndio maana nilishasema tangia awali, kipindi wakati mimi napelekwa mputa mputa uwanjani, nyenyewe waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, nilishasema anayeona nimeibadilisha kutoka Yanga da Africans mpaka kwenda neno la utopolo aende mahakamani. Tutakwenda mahakamani, tutasimama wima, tutaangalia kama kweli nimeibadilisha, kwa sababu Yanga ina nembo zake na ina majina yake toka mwaka 1935. Kwa mwenye mashaka anaona nimeibadilisha Yanga au nimebeba logo ya Yanga nikaibadilisha kutoka pale Yanga da Africans, naomba aende mahakamani, mimi mwenyewe nitakwenda. Hata Mama Samia mwenyewe ukimuuliza, hata sasa hivi ukimuuliza, kuna mtu mmoja anaitwa Mashaka Kapingo Muheo G, yeye ni mzee wa utopolo, anakaa wapi? Atakwambia huyu ni shabiki wa Yanga. Ukimuuliza anakaa wapi, utasikia majua, huwezi kusikia Jangwani. Kwa hiyo naombeni msiwe na pressure. Mimi najua hawa ambao wananifakamia mimi, wanasema kwamba huyu mamluki wa Simba ni mzee utopolo kaitamkia Yanga. Hawa walikuwa na chuki na mimi, waliona mimi nakuja na punch. Kwa hiyo waliona mimi na wadhidi umaarufu. Lakini nilichokuwa nashangaa Muhehe mimi, inakuwaje mtu anayesafirishwa kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga, kwenda Arusha, kwenda Mbeya, inakuwaje mtu wa hip hop amzidi umaarufu mtu anayesafirishwa kwenda mikoani, amzidi maarufu mtu anayeishia uwanja wa Taifa, amejitahidi sana Chamazi? Ndio hicho hata wewe mwenyewe nitakuwa ujiulize, kwa nini akuzidi mtu ambaye anaishia uwanja wa Taifa, wewe inakuwaje kuzidi unaosafirishwa kwenda mikoani? Lazima ujiulize hivyo kwamba mimi ninachowazidi mimi ni punch nilizokuwa nazo. Punch, napiga punch, wanachochukulia kwamba ninazo, nikija kule kwa waandishi wa habari wanaona mimi asilimia kubwa ya mashabiki wananifuata mimi, afu mimi nazidi kuwafunika, afu waliona mimi kama mimi nataka kugombea kitu chochote pale Yanga.
Panchi kubwa.
Mimi sigombei kitu chochote pale Yanga ndugu yangu. Mimi ni shabiki lialia wa Yanga Africans ambaye nimesafiri kutoka mkoa wa Iringa kwa nauli yangu, na hata ninapokwenda uwanjani na kwenda kwa kiingilio changu na nauli yangu pia, ila mimi ni mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans kwa upande wa mashabiki. Silipwi, hakuna mtu anayenilipa, mimi najiongoza mimi kama mimi. Mimi umaarufu wangu ndio unaonifanya sasa hivi hata nikienda nikilialia hata kwa mtu kuanzia sasa hivi hakosi kunipa kiingilio cha kwenda uwanjani. Siendi kwenda kulia kwenye uongozi wa Yanga kwamba mimi nimekwama mechi hii na mbeni mnipe kiingilio niende uwanjani, bali mimi nakuja kulia kwa maprofessional, maspoza Yanga na maspoza ujue, ambao wao Wanatamani kwenda uwanjani ila issues zimewabana za mtaani ambao wanaitwa vibopa. Lakini nikienda kuwalilia shida zangu au nikienda nikunguruma kwenye media kama hizi kwamba mzee wa hip hop nimekwama, naombeni kiingilio, wananirushia mzigo na kwenda uwanjani. Mimi siendi kulia kwenye uongozi wa Yanga. Yanga ifanye kazi ya kuwalipa wachezaji, sio Yanga ifanye kazi ya kulipa shabiki. Yanga itegemee mashabiki twende tukanunue jezi, twende tukaingia uwanjani kwa wingi iweze kupata pesa ya kusajili wachezaji, na sio kuchukua pesa kwenye klabu ya Yanga na kulipa shabiki. Shabiki wewe kama wewe, inatakiwa ujitegemee wewe kama wewe. Mimi ni umaarufu wangu, ninachoweza kukipata kwa watu ni kwamba wanaweza kunipatia tiketi. Mtu anaweza hata sasa hivi ninavyokueleza nimeshalipiwa tiketi si chini ya mechi kama 8 mbele huko. Kwa hiyo mimi siendi kulia kwenye uongozi wa Yanga, bali mimi nalia kwa masponsa wa Yanga ambao ni watu ambao wapo mtaani tu wanaoniungiaungia. Kwa hiyo msiwe na pressure, wanaonibeza mimi, wanaonigombeza mimi ni hao ambao naona na wazidi umaarufu. Unaona bana? Kwa hiyo wanaona wivu, lakini muhehe kama muhehe atasimama imara kama aliweza kuigombea nchi hii ambao kulikuwa kuna vita ambao mzungu alikuwa anatumia zile silaha za risasi, mwe alikuwa anatumia mapanga, migoa, mikuki, mawe, lakini aliweza kushinda.
Wanaona wivu.
Kwa umaarufu alijipatia mhehe tokea long time ago. Huku kwingine tutakuja kuongezea tu. Kwa hiyo naombeni msijali, na ndio maana mpaka sasa hivi mtu ambaye ni maarufu mpaka sasa hivi ndani ya Yanga Tanzania hii na bara la Afrika lote ni mzee wa hip hop aka Mnyalu aka rais wa hehe wote Tanzania. Yes.
Okay, Yanga Jumapili wana mchezo na Simba, mchezo ambao ni watani wa jadi na wanakutana kwenye mchezo huo, Yanga ikiwa wametolewa katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya kutoka kule Sudan, lakini Simba wao wameweza kufuzu katika hatua ya makundi ambapo waliweza kumtoa Primeiro de Agosto kutoka kule Angola. Yanga, mashabiki mnaingiaje kwenye mchezo huu? Mnaingia na pressure au mnaingia na nguvu kwa sababu Simba mmeshawafunga sana na kwenye historia nyinyi ndio mnaongoza kwa kuwafunga, au mtaingia kwa sababu ya ubora kikosi chenu, mna imani kwamba mchezo ule mnaenda kutonesha tena kidonda kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa wao pia wanataka kujiuliza?
Kwanza nazungumzia kwa upande wa mashabiki. Kiukweli kweli kwa kelele ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi, ila wanawapigia kelele wale wasioweza kuongea, lakini wanapokutana kwa mzee wa hip hop, hao watoto wa Mudi wenyewe waga wanasanda, wanaogopa huu moto wa gesi. Kwanza niwaambie mashabiki wa Yanga, kuna kitu kimoja lazima, unajua siku zote, unajua ukiwa kama mwanachama wa Yanga au ukiwa shabiki wa Yanga, hata matokeo yoyote yamekuumiza uwanjani, ukiwa unaipenda timu yako unaoipenda, hata kama matokeo yakatokea kiasi gani yasikufanye wewe urudi nyuma. Kule serikalini uwaga wanaapa, ila mimi wanakamata kile kitabu afu wanaapa pale. Ila mimi nitaapa kutumia kadi kama hii hapa. Hii kadi nitaigeuza kama kile kitabu ambacho wanatumiaga serikalini. Labda wasikilize kwanza mashabiki wa Yanga Da Africans kuelekea mechi ya siku ya Juma ngapi? Jumapili.
Jumapili mnacheza.
Mimi naapa. Mimi Mashaka Kapingo nimesimama hapa, niko tayari na kula kiapo kuitumikia Dar es Salaam Young Africans kwa muda wowote na saa yoyote, kwa matokeo yoyote ya uwanjani, kufungwa, kutoa sare, kukosa kombe, kudraw, vyovyote vile itakavyokuwa, nimekula kiapo siku yoyote na saa yoyote, kwa matokeo yoyote, niko tayari kuitumikia Yanga. Sasa matokeo yaliyotokea pale Sudani yasikufanye wewe shabiki wa Dar es Salaam Young Africans siku ya Jumapili usisikilize kelele za watoto wa Mudi. Ebu ikifika mida kama unakaa mbali, ebu chepuka kuanzia saa 5, saa 6 uwe umeshafika uwanja Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mabingwa wa nchi, mabingwa wa ligi kuu, mabingwa wa FA tutakavyokwenda kumenyana na hawa Vibonde FC. Maana ninavyokueleza kwamba ni Vibonde FC, kwamba nimempiga mara nyingi kuliko alivyonifunga yeye. Nimemgonga mara nyingi, nimemkunguta mara nyingi tofauti na alivyonifunga yeye. Nimechukua kombe mwaka huu, miaka nchi hii kuliko hata yeye. Kwa matokeo yale ya Sudani yasikufanye mwana Yanga urudi nyuma. Siku ya Jumapili wanakwambia mimi ni askari niliyepigwa risasi ya kichwa, sasa nimejeruhiwa, nimewaishwa hospitalini, sasa nimepona, narudi tena katika msitu.
Adui wangu huyu hapa, piga mahesabu atapata adhabu gani? Sasa siku ya Jumapili askari huyu aliyojeruhiwa katika msitu huo huo anakwenda kuumana na hawa watoto wa Mudi. Hakika tutamkanda, tutamgaragaza si chini ya goli 4. Kwa nini nimekupigia hesabu goli 4? Kwanza goli la kwanza tunakwenda kwanza kwenda kulipa kisasi. Ni kwa nini wanapiga kelele kufuzu kule klabu bingwa?
Kuna Inonga lakini pale.
Enonga sisi tushamzoea bwana. Aliburutwaga na nani Enonga? Bwana, kuna beki alomsumbuaga kipindi kile Enonga mpaka leo hamsahau. Sasa huyo Enonga ambao unamzungumzia wewe, muulize kwenye ngao ya jamii kuwepo? Salikuwepo? Je, alifanya nini? Wametufunga goli moja wakawa wanashangilia akajua wameshamaliza shughuli. Muulize kipindi cha pili tulivyoingia ikawaje? Tukamkunguta goli la kwanza, tukamkunguta na goli la pili, afu tukamwambia unasemaje, akabaki yebo. Kwa habari ya Enonga akikutana na mziki wa Yanga anaijua shughuli yake. Hakika tutamshughulikia siku ya Jumapili. Ni heri nifungwe na EF lakini sio hawa Vibonde FC.
Heri?
Ni heri nifungwe na EF kuliko kunifunga hawa Vibonde FC, watoto wa Mudi. Nimekwambia hakika siku ya Jumapili ule mshono tulompiga kwenye ngao ya jamii siku ya Jumapili unakwenda kujirudia tena.
Ule mshono wa kwanza.
Kwa sababu ukiangalia hata takwimu zanibeba mimi, msimu wa juzi juzi uliopita, mzunguko wa kwanza ile kwenye ligi kuu kutafuta pointi 3 muhimu, wakati natangaza mimi ubingwa, mechi ya kwanza tumetoka sare nikamsamehe, mechi ya pili tukatoka sare nikamsamehe, nikamweka kipolo. Muulize kilichomkuta Mwanza kitu gani? Bonge la mua mize litakatifu kutoka kwa Faisal Salum Toto, waulize hiyo wasahau mpaka kesho.
Nusu finali ile.
Mpaka Manula mwenyewe ukimuuliza hivi lile goli siku ile ungelidaki ile mize ungedaka ingekuwaje?
Alidaka Beno Kakolanya.
Alikuwa Beno Kakolanya. Sasa muulize huyo Kakolanya nani huyo Manula alikimbia kwa sababu gani? Akasingizia kwamba ameumia, lakini alikwepa kwamba anaogopa lawama. Na hakika Kakolanya angedaka ile mizeli mpaka sasa hivi yule Kakolanya angekuwa marehemu, tungemgawanya mapupu figo bandama figo. Muulize. Tukaja tena kwenye nini? Tulivyotoka hapo tukaja kwenye ngao ya hisani.
Mkaja kwenye ngao hisani.
Wakasema wanakwenda kulipa machungu yale ambao tuliweza kuwatandika kwenye nusu ya fainali. Wakaweza kutufunga goli moja. Wanaume tulivyorudi tukasawazisha. Fiston Kalala Mayele akamtetemesha Manula pale. Afu akamuuliza dogo, utaendelea kuwa dogo tu. Muulize huyo Manula. Fiston Kalala Mayele kakugaragaza mara ngapi? Kakukunyuga mara ngapi? Alafu wewe umedaka mishale ya Fiston Kalala Mayele mara ngapi? Habari ya Fiston Kalala Mayele wamuulize Manula. Na ndio maana mpaka sasa hivi inapokwenda hii dabi ya watoto wa Kariakoo na hawa watoto wa Mudi, nyewe mnasema kwamba watoto wa Kariakoo, wale watoto wa Mudi eke wa Msimbazi watoke wapi?
Okay. Sio Msimbazi wale?
Wale watoto wa Mudi. Na ndio maana mpaka sasa Mudi ile timu kala miguu, kala kiuno, kala utumbo, maini, bandama, figo limebaki bichwa. Na ndio maana mpaka sasa hivi ile timu kaachiwa babla. Na ndio maana hata juzi wakati namuona Mo aka Mudi mpaka nikaa nashangaa huyu Mudi katokea wapi? Mudi sasa hivi ameanzishwa chama cha mabondia inaitwa Mo Boxer. Kwenye habari ya mpira sasa hivi kamwachia yule babla. Mudi ya sasa hivi kwenye kushughulika na ile timu kashaachana nayo, muulize.
Alikuwepo lakini kwenye mechi ya juzi na De Agosto.
Na ndo maana mimi mwenyewe nikaa najiuliza kwenye mechi hii huyu Mudi katafuta nini au kafata nini? Unaona? Mudi sasa hivi kaanzisha chama cha Mudi Boxer. Sasa hivi yupo kwenye upande wa ngumi masumbwi. Lakini habari ya mpira sasa hivi kamwachia Babla. Muulize ni kwa nini umeiacha timu yako umekwenda kuanzisha ngumi? Anakwambia timu ile inamfilisi. Na hiyo yote imemfilisi kutokana kachukua makombe mara 4 mfululizo, lakini muulize imemtia hasara. Kombe alobeba halina mbele wala nyuma. Amekuja kuangalia Yanga kabeba kombe mara moja tu, kavunja rekodi ya dunia. Haiwezekani uchukue kombe mara 4 mfululizo alafu hata mjumbe wa nyumba kumi ashindwe kukutambua kama we bingwa wa nchi. Lakini mwenzako anakuja kubeba ubingwa mara moja tu, tayari mpaka Putin anamjua, rais wa CAF anamjua, rais wa Faransa anamjua. Unaona ni jinsi gani kwamba alivyokufunika wewe vibaya vibaya. Unaona kombe la Golden Leaf. Ndio maana hata sasa hivi tumewaambia kwamba Kuacha kombe hili hawezi kuchukua Simbilisi mpaka mdhamini huyu wa NBC atoke madarakani, amalize muda wake, ndo tunawaachia wale Simbilisi.
Ndio mnamwachia Simba.
Na hiyo na sio Simba, yule anaitwa Simbilisi aka mtoto wa Mudi aka Vibonde FC. Sasa tunamwachiaje? Hatuwezi kumkabidhi kombe kutoka mikononi mwetu. La, tunamkabidhi mtoto wetu ambaye ni Singida Big Star. Au Big Star sasa ataangalia kama mkabidhi au simkabidhi. Piga mahesabu mpaka anaondoka madarakani huyu mdhamini mkuu NBC, miaka mingapi kala mkataba pale? Akimaliza huyu sasa ndo tunampa Big Star. Big Star naye atamchungulia yeye kwamba mpe wasimpe. Piga mahesabu, watoto wa Mudi atakaa muda gani? Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mechi ya kesho kutwa tunakwenda kumpiga kwanza, anakwenda kumpiga kutuliza jiji, maana wale watu wamekuwa kama yule mjamzito ambaye hajapata mimba kwa muda mrefu. Sasa akishapata mimba anatema mate mji mzima kwamba ajulikane na yeye mwenyewe mjamzito. Kwa sasa siku ya Jumapili tunakwenda kutuliza jiji hili. Siku ya Jumapili tunaenda kumgaragaza yule mtu, tunaenda kumkunguta mtu ule.
Yasigeuke utopolo, si unajua?
Nimesema ndugu yangu, uwezo ninao, sababu ninayo, kwa sababu takwimu zinanibeba mimi, kwa sababu
Ahmed, nimeona Ahmed kwenye Insta yake amesema kwamba yaani nyie mkipata mpaka mpate matokeo lazima mvunje sheria, mnapita nyuma ya milango ambayo sio sahihi. Yaani ile main gate nyie hampiti, mnapita huku pembeni. Mkishapita kule ndio mnapata matokeo.
unajua mdomo ulipii vocha, mdomo vovote unaweza kuongea. Mimi napiga mahesabu hivi ule uwanja wa Taifa, kama ile milango kweli hairuhusiwi kupita mtu, basi wafunge na matofali, kwamba wakishafunga na matofali ndo tutajua kwamba huu mlango hauruhusiwi kupita kwa sababu umezibwa na matofali. Kama iko huko iko wazi, ina maana hii inaruhusiwa kupita. Sisi popote tunapita, na wao wakitaka basi wapite. Kwani kuna mtu anawazuia pale? Kila mtu apite. Na ndio maana hata ile kauli wanaosemaga kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, najiulizaga kwa Mkapa hatoki mtu kwa sababu gani? Na wakati milango iko mingi pale, kumbe wale walikuwa na jambo lao, kwa Mkapa hatoki mtu, kwamba kuna mambo. Na ndio maana unakuta Yanga anapokwenda kucheza mechi na kuaga ngumu kama Simbilisi katoka kucheza jana. Yanga mechi na kuaga ngumu. Na ndio maana hata mechi ya juzi ile ambayo tumecheza na wale tulichezaga na timu gani ile? Simbilisi ametoka kucheza kama jana, na ndio maana ile mechi kwetu ikawa ngumu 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 ngumu. Nani hao wale na Ruvu?
Na Ruvu.
Mechi ile ilikuwa ni ngumu kweli kweli kutokana Simbilisi ametoka kuchezea uwanja ule ule. Na ndio maana hata sasa hivi viongozi wa Yanga kama ikiwezekana watafute hata uwanja kwenda kuchezea. Naweza nikashauri hata Iringa kule kuna uwanja wa Samola, timu ya Lipuli ishaporomoka, waende hata kaombe ule uwanja. Yanga we mwenyeji katika uwanja wachezea uwanja ule. Simbilisi anavyochezea uwanja ule huwaga na uharibu. Ule uwanja kauharibu kuishiria mbali.
Anauharibu kutokana na pitch anaochezea. Kesho Yanga anacheza, anauharibu kivipi?
Simba ni vinyemba, Simba ni wachawi. Kwa sababu kuna mechi fulani alichezaga Simbilisi, ilikuwa Simba dhidi ya Waarabu. Lile goli nakumbuka alipiga Miquissone baada ya mpira kuisha. Mwandishi wa habari alimfuata yule Manula nani yule golikipa wa wale Waarabu, anamuuliza umefungwaje fungwaje, mbona umefungwa ile goli kiholela na huyu Miquissone? Yule golikipa wa wale Waarabu akasema keti. Akamuuliza unasema yule golikipa kama keti ni yani kwamba yule golikipa wa wale Waarabu anasema ule mpigo ulipopigwa na yule Miquissone aliona kama paka anakuja, alafu paka mwenyewe analia. Ikabidi yule golikipa aukwepe ule mpira, anakuja kukwepa, anakuja kuangalia, anakuja na mpira, lakini wakati unapigwa ule mpira na Miquissone aliona paka. Kwa Simba wachawi. Na ndio maana hata Simba kutufunga sisi anaviziaga kwa Yanga ikiwa kwenye mgogoro, anaviziaga kwenye mambo ya uchawi. Kama unakumbuka kuna miaka fulani Simba alikuwaga akicheza lazima mvua inyeshe. Hiyo mechi Simba mvua ikinyesha hiyo mechi utoki. Na ndio maana siku mechi Simba anacheza ikinyesha mvua, hata wanasimbilisi wenyewe utasikia mechi imeisha hii. Na sisi tukaja tukabaini tukasema, ee Mwenyezi Mungu, na sisi tunaomba tushushie rehema zako. Kama huyu Simbilisi anaomba kwako mvua, na sisi tunaomba kitu ulichojaliwa nacho huko juu. Mwenyezi Mungu ana vitu viwili, ana mvua, ana upepo. Simba wakati anaomba mvua kwa Mwenyezi Mungu na akamgea mvua, na sisi tukaomba upepo. Hiyo mechi tulikuwa tunakutana kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya watoto wa Mudi.
Kwa mvua upepo.
Simba akaomba mvua na sisi tukamwomba Mwenyezi Mungu atushushie upepo.
Alete upepo.
Sasa mvua na upepo vitu viwili tofauti. Nakumbuka siku hiyo, lilikuja wingu zito. Simbilisi akaanza kupiga kelele kwamba mechi imeisha hii. Ukaja upepo ukapeperusha viwingu vile, baba mawingu yote akapeperuka, jua likawaka.
Baba muulize Simbilisi kilichomkuta, tukamkunguta mbili pale. Baada ya hapo Simbilisi uche ukaishia pale. Baada hapo tukawa tunajipigia tu. Na ndio maana mpaka sasa nimekueleza hawa Simbilisi kwetu sisi ni vibonde FC. Kwa hata siku ya Jumapili mimi naenda najikungutia tu. Mimi hawanisumbui wale mimi.
Mzee Utopolo, kuna mtu anaitwa Moses Phiri MP, mpaka sasa hivi performance yake iko vizuri kwenye michezo ya kimataifa amewapa wanasimba kile kitu ambacho yani kinastahili ambacho wanachokitaka mashabiki. Lakini huku Yanga mna Fiston Kalala Mayele ambaye tangu ajiunge na Yanga amewafunga Simba magoli 3. Namaanisha kwenye mechi ya kwanza kabisa ngao ya hisani, lakini mara baada ya pale ikatoka pacha pacha bila kufungana, akaja tena kuwafunga kwenye ngao ya hisani. Tutegemee kuona bato ya aina gani kati ya Fiston Mayele ambaye atakuwa kwenu na huko kuna Moses Phiri MP. Au gopi Moses Phiri zile saluti zake zile. Akifunga tu anapiga saluti.
Kwanza huyo Pili ambaye nyinyi mnamuita si Fili, mimi namuita Pili. Kwanza huyu ni upepo tumempitia, alafu huko kwenye klabu bingwa kwanza akakutana na timu ambao ni vibonde, alafu akakutana na timu ya EF. Kama nilivyokueleza ile timu ambao wamecheza nao mechi ya kwanza ile, wale anaitwa Bleti nini wale?
Nyasa Big Bullet.
Nyasa Bullet. Wale ni vibonde kwa sababu hata kule kwao ile kombe alobeba wamepata ile ni Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, upepo umempitia tu.
Sasa ndio mambo ya zalani yale.
Tunakuja kwenye timu hii ya sasa hivi ambao amecheza nao yeye. Mimi najiuliza ambao watu wanawapigia upatu hawa Simbilisi. Hivi kati ya Simba na Namungo nani ana kikosi bora? Kwa sababu hii timu ambao amekutana nao Simbilisi, hii timu nakumbuka mwaka jana tu hapa. Jamani, imetoka kukungutwa goli 7 na timu ya Namungo kwenye mechi kwenye michuano ile ya shirikisho, wametoka kupigika goli 7. Alafu hiyo timu ambao wanaipigia upato ambao katoka kushinda huyu Simbilisi Di Agosto. Jamani, mimi nilikuwa naongea juzi hata na shabiki aliyokuwepo kule nchi ile Angola. Anasema hii timu ni sawasawa na hiyo timu iliyokuwepo kwenu huko EF. Nikamuuliza kwa nini? Akaniuliza mimi sasa. Anasema hivi timu ya EF ina mashabiki? Nikamwambia haina mashabiki. Akamwambia umeangalia mechi ya Simbilisi dhidi yetu pale kwao? Nikamwambia nimeiangalia, mashabiki walikuwa ngapi? Baba, mimi nimeangalia ile mechi. Mashabiki, ule uwanja unajaza mashabiki 60,000, lakini nimehesabu wale mashabiki waliokuwepo siku ile walikuwa ni mashabiki 20 tu. Sio elfu, ni mashabiki 20 tu.
Ndio aliingia uwanjani.
Yaani kutoka 1 2 3 4 mpaka 10 mpaka 20 ni mashabiki 20 tu walioingia uwanjani. Kwa nikajua hawa ni EF. Sema utofauti ambao wamekutana kati ya EF na hawa Simbilisi watoto wa Mudi ni utofauti ni kwamba wale ni EF waliochangamka. Kwa huyu Fili kajipigia bomu mchwari, kajipigia EF waliochangamka. Sasa kama mkitaka uamini, subirieni siku ya Jumapili, huyo Pili atamkataa. Na mpaka sasa hivi wanaomsifia sasa hivi wanampigia upatu ni huyu Fili pamoja na Mgunda. Wanasema kwamba Mgunda yuko vizuri, yuko si yuko bomba, si bonge la kocha. Mi pale sioni bonge la kocha, mi naona bonge la mwili tu. Sasa kama muamini, subirieni siku ya Jumapili. Huyu Mgunda akiwa Costi, jamani, nimemkanyaga mara ngapi pale? Nimemgonga pale pale nyumbani kwake si chini ya mara mbili pale. Nimemgonga Arusha juzi juzi tu hapa. Na wakati kipindi cha wakati nakwenda kutangaza ubingwa wa mwaka huu 2021-22, nimemkanyaga pale kanigia pointi 6, akaenda kanikabidhi na pamoja na kombe la FA. Huyo huyo Mgunda huyo. Juzi tena akasema Mgunda huyo huyo akasema anakwenda kulipa kisasi. Lakini mwisho wa siku kanigia pointi 3 pale Arusha. Sasa hapa kuna bonge la kocha au kuna bonge la mwili? Sasa mimi nasema kama kweli yeye ni bonge la kocha, waulize wanasimbilisi ni kwa nini wamemgea mkataba wa kuungaunga kapi ngilizamiwa, kwa nini wasimgee mkataba ulio nani ulioenea? Wanajua kabisa pale kakuta wachezaji wenyewe tu washaungana, yule kocha uliomtimua kashawaunganisha wachezaji na wachezaji wao wamekuta timu venyewe ni EF iliyochangamka, wanajipigia ndio wanabaki kumsifia Mgunda pamoja na wachezaji. Sasa Mgunda kama kweli wanataka kweli, kama kweli wanamwamini, wamgee mkataba ulioaminika. Na kama wamemgea mkataba kuungaunga, nataka uiangalie mechi ya Yanga dhidi ya wale Vibonde FC siku ya Jumapili. Tunamkunguta Simbilisi, tunamtoa kwenye kambi alioning'inia kwenye ligi kuu, maana pale alipokuwa pale kuongoza ligi ni sasa na mtu alioning'inia kwenye kamba kuanikia nguo, na kwenda kumkunguta na mtoa pale alipokuwa ananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Kama alikuwa anaangalia mechi ya Yanga, Mgunda siku ya Jumatatu anamtimua.
Jumatatu.
Siku ya Jumatatu, Jumapili na mkunguta mtoto wa Mudi tarehe 23, tarehe 24 utasikia Mgunda yupo Tanga.
Tarehe 23 Jumapili.
Hiyo amini usiamini.
Lakini pia anaweza akachafua hali ya hewa kwa Nabi kwa sababu
Nasema uwezi amini siku kwanza, hata sasa hivi ambao wanazagaza zagaza kwamba Nabi si kafanyaje, jamani, yule atabaki kuwa professional. Professional atabaki kuwa professional, na huyu mzurulaji wa Vibonde FC atakuwa ni Vibonde FC. Sasa kama uamini, kati ya kocha Nabi na huyu anaofundisha timu ya Vibonde FC Mgunda, yule Mgunda kwanza ni Mhehe kwanza. Mgunda kwetu sisi kule, yani kwa Mgunda kwa kule kwetu sisi kilugha chetu Wahehe tunasema ni shamba. Sasa siku zote shamba unaweza ukalima kutegemea kudura za Mwenyezi Mungu upate mazao au ukose. Hiyo Mgunda mwenyewe anajua hilo kwamba upate mazao au ukose. Sasa mimi nahisi katika shamba hili, mimi nakwambia siku ya Jumapili mahindi yote naenda kukausha, Mgunda siku ya Jumatatu. Kama mkataba ule wanasema kwamba wanakuja kuumalizia siku kama Mgunda akitufunga sisi, na sisi tunamwambia huo mkataba anakwenda kuuvunja baada ya kumkunguta siku ya tarehe 23 Jumatatu mapema, mtasikia Mgunda yupo Tanga.
Mapema.
Kama kweli wanategemea kwamba aje tufunge sisi ndo ule mkataba waumalizie. Unaweza ukakuta wamemgea ule mkataba kwamba bwana ukimfunga Yanga, ukimfunga bingwa wa nchi, mkataba wako tunakuja kuupiga saini, unakuwa ni mkataba kamili. Lakini kama kweli wanategemea hivyo, nasema Jumatatu Mgunda bye bye Tanga ishaiva, anaondoka mapema alfajiri, kwa sababu wanasimbilisi wanaweza kaa na furaha kwamba ndani ya si chini ya miezi kadhaa kuwafunga vibonde wezie.
Unampigia na filimbi kabisa.
Unajua pipa na mfuniko uwaga akili zinafanana, akatakaye mwai mwenzio ndo mfunika mwenzie. Sasa siku zote nakwambia pipa kilinua hivi unauwai mfuniko kufunika, ukibidua hivi pipa linafunika mfuniko. Kwa hiyo wale Simbilisi wamekutana na mapipa wenzia wanabaki kuwafunika. Sasa siku ya Jumapili nimekwambia Simbilisi tunaenda kumkunguta mapema tu. Huwezi amini, mimi ni askari niliyojeruhiwa kwa kichwa, mimi nimeshawaishwa hospitalini, risasi imetolewa na sasa narudi polini. Adui wangu huyu hapa. Sasa mimi wana Yanga wote siku ya Jumapili msiogope kelele za watoto wa Mudi. Nasema mimi kamanda wenu nipo hapa. Unajua kambini unajua lazima kuwe kuna kamanda. Kamanda ndo uongoza msafara wote wa hawa kamanda waliokuwepo nyuma wote. Yeye anakuaga mbele. Na siku zote kama kambi imevamiwa, lazima kamanda awe wa kwanza kupata taarifa kwamba kambi imevamiwa. Sasa ikishavamiwa, hawa makamanda wengine waliokuwepo ndani wanapataje taarifa kwamba kambi imevamiwa, na wanapataje taarifa kwamba huku nje kamanda wetu anatuita kambi imevamiwa? Huaga iti kwa sauti, huaga pigi mayowe, huaga anatumia filimbi. Sasa na mimi kama kamanda kuongoza msafara huu na waamsha sasa makamanda wenzangu kwamba kambi imevamiwa na hawa watoto wa Mudi, twendeni tukagaragaze.
Wanapiga filimbi.
Natoka nje kama kamanda napuliza sasa, makamanda amkeni, wageni wamevamia, wageni wamevamia. Hapo sasa makamanda huwaga anatoka nje. Ama hakika siku ya Jumapili mimi katika polili napiga mpaka mbungo mimi. Nimekwambia mimi siku ya Jumapili, ushawahi kushuhudia paka ukimfuma ndani ukimtandika unaonaga anapochachawa?
Anatuna.
Sasa siku ya Jumapili na kwenda kupiga paka mpaka ulomfuga. Amini usiamini. Nataka msimu huu 2022-23 nataka nitangaze ubingwa nikihesabu na pointi za Simbilisi. Msimu uliopita kwenye nusu ya fainali FA niliweza kuvuka kupitia mgongo wake baada ya kumgaragaza pale Mwanza, na nikatangaza ubingwa kupitia pointi zake. Sasa mimi nashangaa hata hawa watu wanaosema kwamba eti kuiga sio mbaya, tumuige Simbilisi. Hivi hao watu kweli jamani, ukiwaangalia kweli wana akili timamu? Hivi mimi nimuige Simbilisi kwa lipi? Jamani, nimuige kuanga uwanjani au?
Asi kwa nani mafanikio yake kimataifa?
Mafanikio ya pili kwenye klabu bingwa, ndani ya misimu minne, misimu mitatu kwenye klabu bingwa wakafika robo finali.
Kufika robo finali.
Msimu wa mwisho ambao ni msimu wa 4, muulize alipiga mechi ngapi? Kwenye klabu bingwa kapiga mechi moja tu, kapiga mtu tatu kule, kaja kaguduliwa mbele ya wazazi hapa. Ikawa biashara imeishia hapa hapa, akaja kadondokea kwenye kombe la shirikisho. Lakini waandishi wa habari wamekaa kimya, hawataki hata kuongelea swala lile.
Zaidi zaidi tuliona tu wale kafu wanawapiga faini pale Simbilisi. Wakawapiga Simbilisi kwamba tunaipiga faini hii timu ya Simbilisi watoto wa Mudi kwa kosa la kuchoma uwanja. Lakini nilichokiona pale nilikuwa naona moshi unafuka lakini uwanja hujaungua. Kwa kafu pale wakaamua kuwafichia siri. Ilitakiwa pale kafu wanyoshe maelezo, wanyoshe Kiswahili kilichonyoka. Wangesema tunaipiga faini timu ya Mudi kwa kosa la kuwanga mchana. Kwa sasa hawa mimi nashangaa waandishi wa habari wanaosema tumuige huyu Mudi. Kwa wanataka na sisi twende tukawange mchana, twende tukapigwe faini. Sisi hatuwezi bwana kuiga mambo ya uchawi uchawi bwana. Wale wana nguo nyekundu hata wakiwanga ni halali yao, kwa sababu mchawi hutumia nguo nyekundu na nyeupe. Mimi nimepigilia uzu hapa rafiki yangu wa bendera ya taifa, mimi nitakuwaje mimi mwanga bwana? Mimi siwezi kuwa mwanga bwana. Kwa kwenye klabu bingwa kutolewa, nimedondokea upande wa shirikisho, mimi ni kama mwanajeshi, natoka poli hili naingia poli hili.
Unaingia hili
Kwa sasa kwenye poli hili sasa tunakwenda kuumana na maadui, na maadui zetu washapangwa tayari.
Au sio?
Ambapo sasa nimetoka kwa Mwarabu mweusi, nimetoka kwa Mwarabu mweusi ambao anapatikana visiwa vya Sudani. Huyu ni Mwarabu mweusi, wamekuja kunipanga na Mwarabu mweupe ambao anapatikana visiwa vya Tunisia. Wazungu wanasema black and white. Unaona bana? Kwa hiyo nimetoka kwa Mwarabu mweusi, nimeingia kwa Mwarabu mweupe.
Sasa au si ndo hatari hao klabu ya Africans.
Nimesema na kwenda katika msitu naenda kupiga mimi mpaka Mbungo. Huyu Mwarabu ambayo sasa hivi wanampigia upatu, kwanza kitakachompoza ni jezi yake. Kipigo ninachokwenda kumdondoshea huyu Simbilisi mtoto wa Mudi siku ya Jumapili. Kwanza mimi nikionaga alama nyekundu tu, kwangu mimi ni mwiko. Kinachomponzaga yule mtoto wa Mudi ni maguo mekundu. Mimi kwangu ni mwiko. Kwa hiyo nikiangalia hata ile jezi ya wale wa Tunisia, sasa wana watoto wa Mudi. Kwa ni jinsi gani kwamba tarehe 2 na kwenda kumkumuta mapema tu. Kwa sababu nikiangalia mechi ya kwanza amecheza na wale Kipanga FC pale nani pale wapi? Pale Zanzibar. Mechi ya kwanza Mtunisia kapelekwa pila parakatakatumba pila Mwarabu mpaka wale Waarabu wenyewe akasema shehe, hawa watu wacheza mpira gani shehe? Kapelekwa mpira mpaka ulimi umemtoka huu, mpaka dakika 90 zinakwisha. Pie pie filimbi hapa mpira unaisha. Wakatoka buyu buyu pale. Mwisho wa siku sasa Waarabu wamekwenda nyumbani kwake wakimwangalia Kipanga FC kasimama kama mbogo. Mwarabu yule akawa amini macho yake, kama anavyosemaga Simbilisi waamini macho yao. Mwarabu akabaki na kodoa macho kodo kodo kodo, akaona hawa watanizalilisha nyumbani. Mwarabu kuingia mfukoni akatuma pesa kwenye Mpesa, wale Kipanga FC wakatoa pesa wakaweka mfukoni, wanapigwa chuma saba, yani wiki. Ndio hiyo alichojifariji mpaka sasa, anakwambia Yanga anakwenda kupigwa goli 7. Na sisi tunasema, nagonga kifua kama chimpanzee, nasema hatuwezi kupigika na hawa Waarabu weupe. Tumepigwa na Waarabu hao weusi, tunakwenda kwa Waarabu weupe, hatuwezi kupigwa na Waarabu mara mbili. Nagonga kifua kama rais wa Wahehe, nasema mechi imeisha hii. Hakika nampelekea, nasema mpira nimekwambia huku kwenye poli hili kama nilivyokueleza, mimi ni kamanda.
Mapema ishaisha.
Nimetolewa poli hili naingia poli hili na mapambano yanaendelea. Hakika katika poli hili na kwenda kupiga mpaka Mbungo katika poli hili. Mwarabu ache aje Jumapili napiga mpaka Mbungo. Mwarabu hakika siku ya Jumapili. Hakika Jumapili hatoki. Katika mechi hii mimi nikiwa kama shabiki wa Yanga, rais wa Wahehe wote Tanzania na mashabiki wote wa Yanga.
Unapa.
Na hapa siku ya Jumapili wana Yanga wote njooni uwanja wa Taifa muone jinsi gani Mwarabu tunavyomgaragaza. Kitu kingine, waga msema ukweli waga apendwi. Wanasema mbea anasema ukweli ila tatizo hajaruhusiwa, lakini nitaendelea kusema ukweli. Nikiwa kama mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans, mnaiona kadi hii, naongea hapa nikiwa kama mwanachama, siongei kama shabiki. Kadi hii kila mwaka unailipia, na kama hata kuna mwana Yanga yoyote hana kadi afanye wima wima, enda kakate kadi. Usiwe kama shabiki mpiga kelele. Ukiwa na kadi hii unaweza kuingia mkutano wote wa Yanga pamoja na vikao vyote vya Yanga kama nilivyo mimi. Hata wale kwamba wananibeza, lakini viongozi wa Yanga wameniamini, wamenipa kadi hii. Sijatoa hata shilingi 100 mimi, huwezi amini. Kuna watu wengine hii kadi nimeipata kwa bwana mmoja, ameweza kunilipia. Anasema mimi sio mjaji sana uwanjani, ila nitakulipia kadi wewe mwanachama kutokana na mambo unayoyafanya. Hakika wewe ni mhamasishaji. Nimeangalia mechi ya kwetu sisi, wana Simba walikuwa hapo kibao. Nimekuja kuangalia kwenye mechi ya Simba ya juzi ya Simbilisa watoto wa Mudi, mashabiki wa Yanga walikuwa watatu tu.
Sasa kwa nini kwenye mechi zetu wajae wengi waende bure, afu kwenye mechi zao wameenda watatu? Na hakuna watu wakali sasa hivi kama mashabiki wa Simba. Ukienda kwenye mechi zao wanakupiga na wanapigika kweli kweli, lakini ukienda wakija kwenye mechi zetu tunabaki tunachekea na viingilio bure.
Wanakunyoa.
Kwa nini? Nasema kuanzia mechi ya tarehe 2 hakuna tiketi za bure, kila mmoja alipe kiingilio chake. Ni heri upate makamanda kama sisi 10 wenye vibe kuliko kwenda kupata makamanda ambao ni sungusungu 100 afu hawana vibe. Naweza nikawakumbusha kitu kimoja, hiyo unazungumzia kwamba unaweza ukapata makamanda 1000 hawana vibe. Kuna mechi fulani hivi tulichezaga na hawa nani TP Mazembe. Mnaikumbuka hii? Hii mechi ya klabu bingwa kipindi cha Yusuf Manji. Yusuf Manji alisema ule uwanja bure. Saa 4 uwanja ushafula ule.
Ulikuwepo ile?
Nilikuwa hapo mechi ile mimi nipo nyumbani saa 4 naambiwa uwanja ushajaa. Mimi nafika getini uwanja umetika tika. Naingia ndani natulia tu kwenye siti, mabomu yananguruma nje kwamba uwanja ushajaa. Mwisho wa siku ule uwanja ulikuwa umetapika tena, ulikuwa umetapika kweli kweli. Mpaka nikasema vibe iliyokuwepo hapa leo sina kitoto. Mwisho wa siku nilichokuwa nakishangaa vibe hakuna. Sasa vibe lilikuja kutokea baada ya kufungwa lile goli, ndio watu wakaja kujua kumbe waliokuwa wamejaa katika uwanja ule ni mashabiki wa Simba. Walikuja kuliamsha dude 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 kweli. Sasa ya nini sasa? Ni heri mechi ya tarehe 2. Kama kuna shabiki anayenisikiliza mimi kupitia hapa, inaitwaje? Inaitwa Vimba Media TV. Ni heri tupate makamanda 50 lakini wenye vibe ambao ni wanachama na wapenzi wa Dar es Salaam Yanga Africans na ni mashabiki wa Yanga, kuliko kuja kupata makamanda sungusungu 20 laki moja lakini hawana vibe. Wala hiyo hivyo, twende 20 tu. Hata mechi hii ya Simbilisi ya kesho kutwa, twende kwa wingi, twende tukampiga huyu Simbilisi. Ama hakika tutamgaragaza, ama hakika tutamkanda, tutamgonga kweli kweli. Makamanda, siku ya Jumapili jipigilie, nenda kwa wingi, tutamkunguta kweli kweli Simbilisi. Mechi imeisha hii, mimi nakwambia Yanga 2 Simbilisi buyu. Imeisha hiyo.
Haina noma. Bwana, hii ilikuwa ni exclusive interview, tulikuwa na mzee wa Utopolo, tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mchezo wa Yanga pamoja na Simba Jumapili tarehe 23. Ameongea vitu vingi sana na moja ya vitu ambavyo ameongea amesema kwamba yeye ni mwanachama halisi wa Young Africans na ameonyesha kadi yake. Lakini kikubwa pia amezungumzia kwamba mechi mpaka sasa hivi imeshamalizika. Hizi tunajuaga mara nyingi sana wanazijua tambo za mashabiki wa Yanga pamoja na wa Simba, lakini dakika 90 nafikiri ndo zitaamua na tutakumbuka sasa maneno yake ya nyuma alichozungumza ni uhalisia ambacho kinaenda kutokea au vipi. Bana, mimi bana nikushukuru sana na nikuache tuendelee kumwagilia moyo na Chief Premium Lager. Lakini pia una light hapo.
Mimi bwana niko na Chief Light hapa na Chief Lager hapa, naendelea kugonga cheers, hata wanayanga wote wasikonde. Kamanda wenu nipo siku ya Jumapili, twende kwa wingi, twende uwanjani kwa wingi, twende tukamgaragaze huyu mtoto wa Mudi, mtumwa Mohamed, au ama ni Vibonde FC, twende tukaendeleza ubabe wetu, twende tukapige mshono wetu. Kama mimi nasema mechi imeisha, wewe ukiwa shabiki wa Yanga inakuwaje urudi nyuma? Kwa nini wakutisha wasimbilizi? Wakutishe kwa nini? Yaani wakunyamazisha watoto wa Mudi? Gonga cheers kwanza. Gongelea mwagilia moyo.
Haina noma bwana. Bwana nikushukuru sana Mzee Utopolo, na tumepiga story nyingi sana na utaipata muda sio mrefu kupitia Vimba Media kupitia YouTube channel yetu, na usisahau kusubscribe pale, lakini pia tufuate Instagram, tunapatikana kwa jina la Vimba Media. Ukitusearch tu pale Instagram unatupata. Vitu vingine utaweza kuvipata pale, vitu vingi sana kuhusiana na story zote za mashabiki, exclusive interview zote utaweza kuzipata pale. Mimi jina langu naitwa Amani Ndimbo, golikipa Bongo zaidi Tanzania nzima. Nyuma kamera ni Dismas Hilal ambaye alikuwa anakuchukulia shot zote ambazo ulikuwa unazishuhudia hapa kuziona. Mzee wa Utopolo anagonga Chief Premier Chief Light zote anazinywa hapo, ni shot za Dismas Hilal.